Pastor,
Amen.
kwa majina mimi ni Mary Mose.
Huyu anaugua nini?
Tumetoka Nairobi jana usiku.
Jana usiku
Tumefika hapa saa 11:30 asubuhi.
saa 11:30. Huyu nani wako?
Ni bibi ya kazi ni ya bwanangu. Mi nimeenda Jumatano huko Nairobi. Ameugua kwa mwezi mmoja. Akona mwezi mmoja na hii ugonjwa ameenda, tulikuwa MRI on Thursday kupimwa x-ray mwili mzima. Ikasema ako sawa. Lakini ukimwangalia kai, asimami, atembei, mikono hapa sahii inawasha, sahii anasikia tu tutoke nje, hata tutoke hapa.
Atembei?
Hatembei, akai.
Leo atatembea, atatembea, atatembea.
Nikawaambia vile mmezunguka hii Nairobi yote, hospitali yote hakuna jibu. Lakini mimi sina fare, lakini mngekubali nirudi na yeye nyumbani mpaka kwa Pastor Gilaki Matieko. Wakanitafutia fare hanji zetu, wakatutumia, tukaanza safari usiku.
Vile unavyoona wengine wanatembea, hata huyu atatembea.
Ndio naomba Pastor, huyu mama ameteseka kwa mwezi mmoja.
Nimewaleta na sababu hapa.
Thank you.
Ile maisha yako ya kawaida inaisha, Mungu anakupa maisha mapya.
Amen.
Na anatembea leo na hata wailala tena kwa kitanda.
Amen. Ndio naomba hivyo, aende aone watoto wake.
Unaamini Mungu?
Naamini kabisa Pastor, ndio maana nikamleta hapa.
Bwana Yesu, inasemekana huyu binti atembei na ametoka Nairobi usiku. Julikana wewe ni Mungu na ujulikane wewe uko Yesu Kristo. Na achilia ukombozi ndani yake na apone katika jina la Yesu Kristo. Kwa imani waliobeba wakasema wanakuja Matieko kwa ajili yako Ebeneza, wafungue. Huyu binti afunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu na roho ya giza ndani yake ipigwe. Madhabahu na taki zote za giza zinazompiga zing'olewe. Pona katika jina la Yesu Kristo. Atainuka na atatembea. Ulimwengu ujue kwamba wewe uko na unatenda miujiza. I set you free. Kila nguvu zote za giza ziishe. Nimeweka nguvu kwa mwili wako, nimeweka nguvu kwa mwili wako, nimeweka nguvu kwa mikono, kwa miguu yako. Ufunguliwe mwanangu na upone, utembee. In Jesus name. Shuka. Atashuka mwenyewe, mwache. Kukanyaga tu chini kutembea, atatembea. Atashuka mwenyewe. Walisema utembei, tembea mpaka madhabahuni. Mpaka madhabahuni, usimshike. Yesu amesema ndiyo, na hiyo ndiyo yatosha. Anayemroga akate roho saa 6 usiku. Tembea mpaka madhabahuni, rudi. Mpe Yesu vigelegele. Wachai wakufe saa 6 usiku. Waganga waende saa 6 usiku. Sema amen. Bwana Yesu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Muangalie. Oh. Oh, ana test. Oh, Yesu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu
Uponyaji inaingia pole pole.
mapenzi yako yatimizwe.
Mwache, mwache. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Apone tu. Apone tu. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Oh! Baba, mapenzi yako, Mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi ya Njoo, my daughter, simama. Simama. Njoo. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako. Oh.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako
Waliosema utakufa, hautakufa. Wanaongojea matanga yako, nimeweka XXX. Sema amen. Penzi yako, penzi yako, penzi yako, penzi yako Baba, penzi yako, penzi yako Baba, penzi yako, penzi yako, penzi yako, penzi yako, penzi yako, penzi yako. Natangaza uhai juu yako. Uchawi yote iliyofanyika kwako na wanaopanga ukufe walisema hutatembea, na sasa unatembea. Mwanangu, nenda uishi miaka. Anayekuroga kosa appetite kwako, ajiroge mwenyewe. Kila silaha waliorusha kwako, back to the sender. I set you free. Uishi miaka, nimekuongeza miaka. Hakuna mauti kwako, hakuna matanga. Situende mwanangu. Ay, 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 ay. Amen. Niachie mchai wako nimuonyeshe kidogo tu nguvu za Mungu. Amen. Si ulikuja kupona? Walisema tembei. Amu mikono ifanye kazi, ndio huyu. Ha?
Mwezi mzima sijawahi tembea, hata siwezi kaa. Kukaa nasikia nadungwa.
Mwezi mzima
Tangu Februari ianze sijaiamka. Nilianza kama nasikia kisungusungu, nasikia nadungwa, nikaenda hospitali nikapewa dawa za malaria. After kukunywa kunywa nasikia naongezeka. Kwenda hospitali tena wakaniambia ende x-ray ya mgongo juu nilikuwa nasikia mgongo vibaya. Kwenda kufanyiwa x-ray ya mgongo hakuna ugonjwa. Kutoka hiyo mahali naishi tukatumwa Mbagathi. Kutumwa Mbagathi nikapewa dawa zingine hapo na nikapimwa vipimo, hakuna ugonjwa. Nikamaliza hizo dawa nikaambiwa enda Kenyatta. Nikapimwa Kenyatta hakuna ugonjwa. Tukakuwa referred kwenda Imara ya mwili yote.
nimesikia umetembea Nairobi.
Nimetembea yote. Huyu cousin yangu sasa alitoka nyumbani at least anisaidia hata watoto shule, nilichusia mki, nikupenduka tu hivi mahali niko.
Kwa hivyo mara yako ya kwanza kutembea,
Nimetembea kwa hii mwezi yote peke yangu, nilikuwa nasaidiwa hivi nikisonga hivi step mbili.
na leo unatembea. Tuende sasa waone. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize.
Mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako
Keti hapo, hiyo kesi mwisho.